Eti mke wangu unaniamini unaniamini asilimia ngapi kama mume wako? Waambie kanisa. Sikia nikwambie. Siku ile ambayo mnaenda kule kwenye maombi ya kina mama, kabla hamjaenda mimi nilitabiri. Nilimtabiria mke wangu kule nyumbani. Nikasema hivi, mkishatoka huko mnakuja mlima wa moto. Yaani mimi nilitabiri kabla yeye anajiandaa, nikasema mkitoka kule huko wapi mliko wa mama mtakuja wote wapi? Hebu niambie, unaniamini asilimia ngapi? Waaminishe watu na wao waniamini. Yesu anasema mnapotembea huko na huko wananiita nani? Kibaka, mwizi, mpiga hela au nani? Hebu niambie mke wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namwamini kwa asilimia zote, yaani sio mia zote ambazo zinatakiwa kuwepo, kwa sababu vitu vingi alivyokuwa ameongea vimefanyika. Jambo akisema linatokea. Kuna yaani kila jambo analosema linatokea. Na hiyo siku anayoisema mpaka mimi nilikataa. Nikasema sijui ratiba za viongozi wa jimbo. Akasema mimi nasema mkishatoka huko na tena ukuja wa mama mtakuwa mlima wa moto. Nikashangaa ninapoona tumeenda kule tunaambiwa kwamba jamani tarehe 25 tutakuwa mlima wa moto. Kwa kweli moyoni mwangu nikasema Mungu, wewe ni Mungu. Amina.
Vingine usiseme, utasema kesho. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Wewe ni kamera.